Found love in you, and I've learned
Sikia sasa, hii ya leo ipo hivi. Mnaanzisha mahusiano yenu vizuri tu, yani bila tatizo lolote, labda ni live, yani mmeonana kabisa hivi na hivi, au labda mmekutana mtandaoni huko, au labda ni ile tunasema wrong number, amekosea namba tu, alafu mkaanzisha mahusiano yenu wenyewe vizuri kabisa, lakini baada ya muda mwenzio anakata mawasiliano kabisa na wewe, yani inakuwa kutafuti, no message, no kila kitu, na wakati mwingine tunasema ile kusema anakublock, yani huna namna ya kuweza kumpata tena, anakukimbia. Wakati mwingine kunakuwa hata hakuna ugomvi wowote uliotokea, na mara nyingi ndio inakuwa hivyo, yani hamjagombana kabisa. Kwa mfano kuna dada mmoja hivi ambaye alinitafuta baada ya kipindi cha juzi kile, Anasema kwamba yeye alikuwa na mume wake kabisa na alibahatika kupata mtoto mmoja, lakini baada ya muda mume wake akakimbia kabisa, kamkimbia nyumbani, kaondoka kabisa, na mpaka leo hii anasikia sikia tu yuko mahali fulani hivi, lakini bado hajapata nafasi ya kumuona jamaa, hapatikani hewani na vitu vingine kama hivyo, yaani nikakata mawasiliano kabisa. Sasa basi, wewe unahisi kwamba sababu ni nini? Sababu za mpenzi wako kukimbia, kwa nini unakimbiwa? Oh jamani, inawezekana hujui sababu, ila leo basi nitakuja hapa kukufahamisha sababu za kwa nini wakati mwingine mpenzi wako anaweza kukukimbia. Sababu za kawaida kabisa ambazo zitamfanya yeye aweze kukukimbia. Bwana, mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unisikiza saa hizi kupitia radio yani Sua FM 101.1, nikwambie kwamba upo mahali salama sana damu yangu. Lakini kama unisikiza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, hapa nazungumzia Juma Ngoma PF hapa YouTube. Nikukumbushe tu kwamba channel hii hapa ni mahususi kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Karibu.
I found love in you, and no other love will do. That's why I love you.
Turudi sasa katika upande wa tafiti, zinasemaje kuhusiana na suala hili la watu kukimbiwa? Inawezekana wewe pia umeshapata majanga haya, wewe pia ukakimbiwa, au inawezekana wewe pia ni mkimbiaji, uliwahi kumkimbia mtu. Basi sababu leo tutakwenda kuzifahamu kwa uzuri kabisa. Tafiti ambazo zilifanywa mwaka 2018 na taasisi ya Journal of Social and Personal Relationship ilifanyika kwa watu ni 1300, Lakini kati ya hao robo tatu, yani ile robo ni robo ya watu hao 1300 walikuwa ni wamekimbiwa, yani wenyewe walikutana na huo msala wa kukimbiwa. Wengine 50 walisema wenyewe kwamba wao ndio walikimbia, ina maana wao ndio wakimbiaji. Sasa mi naamini kwamba hao ambao asilimia hao 50 hawa ambao wao walikimbia ndo watatusaidia basi leo kutupatia sababu za kwa nini walikimbia. Tunakwenda kuangalia pia, na ndio sababu hizi ambazo zinasababisha pia hata wewe labda, ndio maana mume wako alikukimbia, ndio maana mchumba wako alikukimbia, ndio maana mke wako alikukimbia, kwa sababu hizi ambazo nakwenda kukutajia siku ya leo. Tukwenda kuzifahamu kwa uzuri kabisa. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, kuna watu wamekimbiwa hapa. Haya bana, sababu ya kwanza ambayo hii inapelekea mpenzi wako aweze kukukimbia ni pale ambapo anakuwa amepata mwingine, anakuwa amepata mtu mwingine. Mara nyingi mtu wa aina hii anakuwa tayari ameshamuona mtu mwingine. Mtu ambaye yeye anaamini kwamba ni zaidi yako, yaani kuna vitu fulani hivi anaona kwamba huyo mtu kakupiku. Mambo sasa yanapokuwa anza kupamba moto, yani ile mahusiano yao yanazidi kunoga. Kwa hiyo anachokifanya yeye sasa ni kukuzimia wewe data. Anakublock kabisa na hutamuona, yani anakukimbia mazima. Mara nyingi watu wa namna hii au anafanya hivi kwa sababu anakuwa hapendi kugonganisha wapenzi. Unajua sometimes kukiwa na wapenzi wawili kuna ile hatari ya kukutana alafu ikawa so. Kwa hiyo sasa yeye anakwepa hii hali na anaamua kukuacha wewe, yani wewe ni lazima uondoke, abaki na mtu mmoja peke yake. Kwa hiyo basi kutokana na hali hii anakuwa analazimika kukuacha wewe ili awe na mtu mwingine ambaye yeye anaamini kwamba ni zaidi yako. Kwa hiyo inawezekana saa hizi umeachwa ghafla tu, wewe mwenyewe hujui sababu ni nini, unahangaika mwenyewe maskini ya Mungu kuuliza kwamba mbona mimi sijamkosea kitu, mbona kaniacha? Kumbe ni kwa sababu tu alipata mtu mwingine ambaye ni zaidi yako. Sawa, kuna vitu fulani hivi amehisi kwamba nikiwa na huyu inakuwa inapendeza zaidi, kwa hiyo akakupiga chini. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, pole. Anyway, bado tunaendelea, lakini kabla tujasonga mbele zaidi, nizungumze na wewe mtoto wa kiume, rafiki yangu mzuri kabisa ambaye unasumbuliwa na tatizo la uume kusinyaa, yani mashine yako inakuwa imesinyaa, uume wako umesinyaa, umekuwa mdogo, wakati mwingine kama wa mtoto. Lakini vile vile nikukumbushe tu kwamba tatizo hili mara nyingi huwa linasababishwa na tabia ya kujichua, kufanya masturbation. Inawezekana umefanya masturbation kwa muda mrefu, umejichua kwa muda mrefu, kwa hiyo ule uume unasinyaa na kuwa mdogo kabisa. Sasa basi unaweza ukanitafuta alafu nikakusaidia mazoezi fulani hivi ambayo utayafanya ili aweze kusaidia basi uume wako kuweza kuwa mkubwa. Tunakukuza, yani unakuwa vizuri tu katika hali ya kawaida. Tunaamini kwamba kama uliweza kusinyaa basi una uwezo wa kukua, lakini tu kitu cha msingi ambacho nakwambia, kabla hujanitafuta hakikisha unafanya maamuzi magumu ya kuacha kujichua. Acha masturbation ili uweze kupona. Lakini kama ukinitafuta nikakupatia mazoezi na bado naendelea na kujichua, hautaweza kupona, hautaweza kuwa na uume wa kutosha. Sawa, utakuwa na kibamia. Oh jamani, kwa hiyo sasa ukiwa unahitaji haya mazoezi, tuma neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Kama unahitaji kupata haya mazoezi ili uume wako urudi katika hali ya kawaida, fanya kitu kimoja, niandikie neno mashine alafu tuma kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Hii namba pia iko WhatsApp, kwa hiyo ukicheki upande wa WhatsApp inakuwa inapendeza zaidi. Sawa damu yangu eh. Oh jamani, kuna namba nyingine ambayo unaweza kama hii hapo utachelewa sana kujibiwa, unaweza ukatuma pia ujumbe wako huu, andika mashine kuja 0655 440263.
Anyway, tupo katika darasa letu zuri sana leo. Tunakwenda kufahamu sababu za kukimbiwa. Kwa nini tunakimbiwa? Kwa nini umekimbiwa na mpenzi wako? Kwa nini ulikimbiwa na yule mwanaume? Kwa nini ulikimbiwa na yule mwanamke? Sababu ni zipi? Nini tatizo? Ndio leo basi tunakwenda kuangalia. Tumeshatazama sababu ya kwanza na sasa tunakwenda basi kwenye sababu ya pili ya kwa nini wewe unakimbiwa. Sababu ya pili ni kwamba huyu anakuwa ni mtu ambaye alitoa ahadi hewa. Mtu ambaye alikukimbia, huyo mpenzi ambaye alikukimbia, inawezekana ni mtu ambaye alitoa ahadi hewa. Ni miongoni mwa watu wale ambao wanakuwa waongeaji sana. Unajua kuna watu wanaongea ongea sana. Huyu ni mtu ambaye labda alitoa ahadi ambazo hana jeuri ya kuzitimiza. Ni mtu ambaye alipokuwa na wewe, yani kipindi kile, hata wewe mwenyewe inawezekana uligundua, uliona kabisa kwamba hakukuwa na mahusiano kati ya kile anachokisema na kile anachokitenda. Leo anasema hivi, ila anakuja kufanya kitu tofauti kabisa yani. Na wala hatekelezi kile ambacho anakuwa alikwambia. Inawezekana labda ameshakuahidi vitu vingi sana. Alikwambia atakujengea nyumba, sio atakupeleka shopping Dubai, mambo mengi alishakwambia. Kwa hiyo sasa baada ya kutoa ahadi zote hizo, tunasema ahadi ni deni, sawa? Kwa hiyo anakuja kuhisi kwamba hana uwezo wa kulipa lile deni, deni limeshakuwa kubwa. Kuna vitu vingi pengine hata wewe mwenyewe unakuwa ulikuwa unamkumbusha kwamba mbona ulisema utanipeleka hapa ukufanya, mbona ulisema utaninunulia hiki hujafanya. Kwa hiyo sasa kutokana na lile deni kuwa kubwa, anaamua kukukimbia. Anakimbia tu kwa sababu anaona sasa haya yote niliyomwambia mimi nitawezaje kuyatimiza. Kwa hiyo kuna uwezekano huu ni kwamba inawezekana ukakimbiwa kwa sababu huyo mtu ambaye anakukimbia anakuwa ni mtu ambaye alikupatia ahadi nyingi, ahadi ambazo hana uwezo wa kuzitimiza. Lakini sababu nyingine, sababu ya tatu ambayo inaweza ikapelekea mpenzi wako kukukimbia au ndio ilisababisha ukakimbiwa mpaka saizi ukawa hujui ni kwa sababu gani. Lakini sasa mimi nakwambia kwamba sababu inaweza ikawa ni hii. Unaweza ukakimbiwa ni pale ambapo yeye ameona hutoshi kuwa mke au hutoshi kuwa mume wake. Kaona hutoshi. Inawezekana ni muda mfupi tu yupo na wewe, lakini alichokibaini ni kwamba hujakidhi vigezo vyake. Kuna kitu tunaita expectation. Kuna vitu anavi-expect au alivi-expect, alitarajia. Kiswahili tuseme hivyo. Kuna ile matarajio ambayo kila mtu huwa anakuwa nayo, sawa? Labda mwingine anaweza kusema mimi nataka mwanamke ambaye wa namna hii, mwenye tabia hizi. Mwingine anasema mimi nataka mwanaume labda mwenye tabia 1 2 3. Sasa anapokuja na kukutana na kitu tofauti, ndipo hapa ambapo anaamua sasa kukukimbia. Anaamua kukimbia mapema sana. Nikupatie mfano mzuri huu, na inawezekana pia yamesha kukuta yanayofanana na haya. Kuna mshikaji mmoja hivi, yeye alinicheck, ilikuwa ni WhatsApp ile. Ni kwamba yeye alipata namba, yani alikutana na mdada fulani hivi, kwa ni masuala ya wrong number hayo anaita. Alikosea namba, lakini wakawa wanawasiliana sasa, baadaye wakawa wapenzi kabisa. Katika ile kuchat chat na nini, mambo yakawa ndio hivyo yamenoga. Huku na huku, wakawa wamepanga sasa siku wakutane, waweze kuonana sasa vizuri kabisa. Sasa siku hiyo wameonana kweli, jamaa akawa amemnunulia chakula binti yule, wamekaa wamekula pamoja, wamepiga story nyingi sana. Lakini yule binti hakuonesha tofauti yoyote, labda hakuonesha kama vile hajaridhika na mshikaji. Alionekana tu yuko sawa. Lakini sasa baada tu ya kuachana, baada ya kuagana pale, Yule binti akakata kabisa mawasiliano na jamaa. Jamaa ikawa kila akipiga simu namba unayopiga inatumika, akamblock kabisa, sawa eh? Akawa hamtumii, yani hamtafuti kabisa. Jamaa kaisi labda inawezekana labda amepata matatizo na nini, akawa sasa anamtafuta kupitia namba nyingine. Akitafuta kwenye namba nyingine, yule dada anapokea simu, akishajitambulisha kwamba ni mimi fulani, anakata simu. Umeona? Kwa hiyo tukaja kugundua kwamba akawa ananiuliza kwamba sasa tatizo ni nini? Kwa hiyo nikamweleza kwamba tatizo ni kwamba kuna vitu ambavyo alivitarajia huyu mwanamke kwamba atakwenda kukutana na mtu fulani, eh? Akaja akakutana na kitu tofauti. Kwa hiyo ndo maana ameamua kukimbia. Labda alikuwa anahisi kama labda ni mwanaume fulani labda mrefu hivi, labda mweupe, ambaye yeye alishamjenga ile picha kwenye akili yake. Akaja kukutana na mwanaume mfupi, mweusi, sawa. Kwa hiyo moja kwa moja yaani unakuwa ametoka katika ile mudi, unakuwa umemtoa kabisa katika uwanja ule wa yule mtu ambaye alimtarajia yeye. Kwa hiyo ndio kinachotokea hapa, ni lazima atakukimbia tu. Lakini inawezekana sio muonekano, issue ikawa sio muonekano, lakini katika mazungumzo yenu siku ile ambapo mmekutana, inawezekana kuna vitu ulivizungumza akaona hapana, huyu mtu anifai. Kwa hiyo pale pale anaweza sitaki kuonyesha tofauti yoyote, lakini sasa mtakapoachana tu ndio hapo anakukimbia moja kwa moja, utamuona na hata kwenye simu zake hatapatikana tena. Ndio kilichomkuta ndugu yetu. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza kukukimbia kwa sababu tu ameona hutoshi kuwa mke wake au ameona hutoshi kuwa mume wake. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, hutoshi wewe. Usijisikie vibaya, lakini utatosha kwa mwingine. Sawa damu yangu eh? Ehe. Sasa kabla siendelea mbele, mada yetu tamu kabisa hii, najua tunafuatiliana kwa uzuri kabisa. Nikukumbushe wewe rafiki yangu ambaye nizungumze naye ambaye una tatizo la kuwahi kufika kileleni, eh? Una tatizo la kuwahi kufika kileleni. Jamani, hili tatizo limekuwa ni kubwa sana, ni wengi ambao wanasumbuliwa na hili tatizo, sio peke yako, lakini kuna suluhisho, kuna namna ya kuweza kutoka katika hilo tatizo bila kutumia dawa. Ni mazoezi tu. Kuna program ambayo nitakuanzishia ambayo hii itakusaidia wewe kuweza kudumu kwa muda mrefu katika tendo, sawa eh? Ehe. Kwa hiyo hautawahi tena kama unavyowahi hivi sasa. Ikiwa una tatizo la kuwahi kufika kileleni, sawa eh? Tuma neno saa hizi na wahi, andika na wahi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Andika na wahi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Namba hii iko WhatsApp pia, kwa hiyo unaweza ukanicheki hata upande wa WhatsApp, alafu inakuwa inapendeza sana. Lakini vile vile inawezekana ukanicheck pia kwenye nambari nyingine ambayo ni 0655 440 263. Tuma tu ujumbe wako, alafu mimi basi nitakwenda kusaidia kwa uzuri kabisa. Anyway, kwa nini unakimbiwa? Tupo hapo, bado tunaendelea kukomaa hapo. Kwa nini unakimbiwa wewe? Tatizo nini? Mbona hamjagombana? Kwa nini alikukimbia huyo mtu? Why? Na kitu ambacho tunadiscuss siku ya leo. Tukatazame point number 4 sasa. Kwa nini ulikimbiwa? Inawezekana amepata alichokitaka kutoka kwako. Mtu anaweza kukukimbia pale ambapo tu anakuwa amepata kitu ambacho alikuwa anakitaka kutoka kwako. Alitaka kukutumia tu. Tabia hii imekithiri sana ujue. Kwa hiyo sasa unatakiwa kujiuliza ni kitu gani ambacho alikuwa anakitafuta kwako huyo mwanamke au huyo mwanaume. Alikuwa anatafuta kitu gani ambacho baada ya kukipata ameamua kukimbia? Inawezekana ni pesa. Alitaka kukuchuma, sawa eh?
Kwa hiyo ameshapata pesa, ameshachuma kile kitu ambacho alikuwa nacho, anaamua kukimbia. Lakini inawezekana ni sexy mzee, eh? Swala la ngono, alifuata tu ngono, alitaka kujiamiana tu na wewe. Baada ya hapo, kwa kuwa umeshampa alichokitaka bwana, hana namna tena, hawezi kukaa, anaamua kuondoka, sawa eh? Lakini inawezekana pia ni workplace, yani ni nafasi fulani ya kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni hadi apite na wewe ndio lazima, yani lazima apite na wewe ndio apate hiyo kazi. Inawezekana labda wewe ni mkurugenzi katika sehemu, kampuni fulani. Kwa hiyo akaona akijirahisisha, akikupatia tunaita rushwa ya ngono, sawa eh? Akikupatia rushwa ya ngono basi atapata kazi, wewe utampitisha, atapita mahali fulani. Kwa hiyo baada ya kupata kazi anayoitaka, inawezekana pia labda ni mwezeshaji, yani uko sehemu fulani hivi ambayo mpaka yeye apate kazi ni lazima apitie kwako, sawa eh? Yani inawezekana wewe sio bosi, lakini labda unafanya usaili, yani wewe ndio unawafanyia usaili. Kwa hiyo ili apate ile kazi ni lazima apite kwako. Sasa anafanya nini? Anachofanya yeye ni kuhakikisha kwamba anakupatia ngono, sawa eh? Ili apate kazi. Kwa hiyo kumbe wakati anakufanyia vile, wewe ukahisi kwamba tayari anataka kuwa mpenzi wako, kumbe yeye wala hataki hata mapenzi na wewe, isipokuwa tu anachokitaka yeye ni nini? Ni kazi. Sasa akishapata kazi anakukimbia, anakuacha kwa sababu haukuwa katika mpangilio wake, yani haukuwa katika malengo yake ya muda mrefu. Alichokuwa anakitaka yeye ameshakipata. Tunajua tunaelewana kwa uzuri sana. Oh jamani. Kwa hiyo hata kukimbia tu hali ikisha kuwa namna hiyo. Lakini namba 5, pointi namba 5, kitu gani ambacho kinaweza kikafanya kwamba akakukimbia mpenzi wako? Inawezekana aliumizwa au ameshashuhudia mtu akiumizwa. Sawa eh? Namba 5, inawezekana aliumizwa au ameshuhudia mtu akiumizwa. Kwa hiyo imani yake katika mapenzi inakuwa ndogo sana. Mtu mwingine hata ukimwambia nakupenda, ona, hebu acha mambo yako bwana, unapenda penda nini? Kwa hiyo haamini yani hata kama kuna upendo tena. Ukisema unampenda kama unamzingua hivi, sawa eh? Anakuwa na hofu. Kwa hiyo aruhusu tena kupenda kwa kiwango kile, yani hapendi kivile, anakuwa anajiwekea akiba fulani hivi, anaogopa ogopa, anakuwa na wasiwasi. Lakini hii inawezekana pia mwingine hata sio yeye aliyofanyiwa ubaya, hajaumizwa yeye, lakini tu kuna rafiki yake fulani aliumizwa. Kwa hiyo sasa kila akikumbuka kwamba rafiki yangu bwana aliumizwa, na yeye anakuwa anaoga hivi. Kwa hiyo mtu wa namna hii akishaona anaanza kupenda penda tu, yaani ameshakuwa na wewe, akianza kuhisi kwamba hapa mbona anaanza kupenda hapa, anajitoa anakukimbia haraka sana, sababu anaona hapa naweza nikapenda afu yakaja ikanikosti baadaye. Kwa hiyo ili kumsaidia mtu wa namna hii, au labda kama ni wewe ndio ambaye unanisikiliza saa hizi, uliumizwa, saa hizi unaogopa tena kupenda, na umekuwa na tabia ya kuwa na mtu huyu na kuwa na mtu yule, unakimbia kimbia, yani wewe ndio mkimbiaji. Ili uweze kuwa salama, ili uweze kutoka katika hali hiyo, na kushauri kwanza usamehe. Ni lazima umsamehe yule ex wako. Samehe vile vitendo vibaya alivyokufanyia. Ukisha samehe basi utakuwa salama, utaweza tena kuwa vizuri tu, na hata ukipata mtu mpya utampenda na maisha yenu yatakuwa yanaendelea kwa uzuri kabisa. Oh jamani. Vinginevyo bana utaishia hivyo hivyo, utakuwa ni mtu wa kurukaruka tu, kwa sababu utakuwa muda wote unahofia kuumizwa. Umesikiza kuzuri sana darasa la leo, damu yangu. Unaweza ukaniambia limekusaidiaje? Nafurahi sana napokuwa napata comment. Unaniambia kwamba kitu gani ambacho umeondoka nacho katika darasa la leo, limekusaidia vipi? Kama unanisikiza kupitia YouTube, acha comment yako moja kwa moja pale kwenye channel yetu ya Juma Ngoma PF. Acha comment yako hapo, darasa la leo limekusaidiaje? Niambie hapo.
Lakini mwisho kabisa nimalizie basi tena kwa kukumbusha wewe rafiki yangu ambaye una tatizo la nguvu za kiume, sawa eh? Tatizo la nguvu za kiume limegawanyika katika maeneo mengi sana. Inawezekana ume wako umesinyaa, una tatizo. Inawezekana unasimama legelege, sawa eh? Hilo ni tatizo. Inawezekana unawahi kufika kileleni, sawa, hilo ni tatizo. Kwa hiyo matatizo yote haya ikiwa unayo, niandikie saizi, tuma neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Tuma neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Namba hiyo iko WhatsApp. Au unaweza ukanicheck tena kuna namba nyingine ambayo ni 0655440263. Niachie tu ujumbe wako kawaida, usipige simu, tuma tu message, nitakwenda kupatia majibu sawa sawa eh? Oh jamani, nimalize katika mitandao ya kijamii. Facebook natumia Juma Ngoma PF, Instagram natumia Juma Ngoma PF, YouTube pia natumia Juma Ngoma PF. Hakikisha tuna subscribe channel yetu, kila kitu kinakuwa poa zaidi. Hadi wakati mwingine, mimi ni Juma Ngoma, niseme bye bye.